Msikilizaji, tushawakaribisha mgeni wetu.
Tuwakaribishe, tuwakaribishe.
Wageni wetu ndio hao. Moja, wa pili. Haya, wacha tupate majina zao. Karibuni sana.
Na kabisa, karibuni sana.
Yeah.
Hawa ni watu ambayo mi nawaona kwenye mitandao.
Yeah. Wanatujua, sauti imesikika, wameitambua, wameifahamu.
Na tunawajua kabisa kabisa. Wamefahamu yani jinsi inavyofaa.
Yeah. Yeah.
Na uko na psych mingi sana leo.
Manze, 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 tuko kwa show kali manze, lazima sasa ikue.
Kabisa mazee, karibu mazee. Jintroduce kama wewe, yani cheza kama wewe.
Jina ni Jey Ulysses hapa hivi. Yeah.
Kabisa. Na
Kuna mrembo hapo hapa kando yangu.
namuona kabisa.
Yeah.
Lakini Jey Ulysses hapo umechoma kabisa.
Wow. Okay.
Aje.
Amechoma vipi?
Wanawake ndio nafaa kuongea wa kwanza buda.
Oh.
Lakini mwanaume alikuja kwanza.
Eh.
Wewe leo.
No, you follow the leader.
Leo. Haya.
Yes.
Wacha tutaona maoni yake ni vipi.
Ah, anakaa kwa hapa tu kando yangu.
Well, mi naitwa Clara.
Eh.
I'm sure mmeniona somewhere around.
Around, yeah.
Yeah, so mi na Ulysses tuko na YouTube channel. Yeah, so pia mi mmezoea kuniona kwa screen, but leo niko kwenye show.
Kabisa.
Yeah.
Karibuni.
Karibu.
Asanteni.
Naam.
Sasa mimi swali langu ni, wajua hapa huwa nataswishi sana watu wenye wanakimbia mbali na jina zao kwenye kitambulisho. Jey Ulysses, jina yako kwa kitambulisho ni gani?
Yeah.
Sitaki miaka. Mimi nataka tu jina tu.
Namba yangu ni 0716.
Namba baadaye, jina.
Tuma hata 10 bob hivi alafu cancel your transaction utaona jina.
Atume sawa, sawa msikilizaji, sawa.
Sa cancel tu kan.
Pia hiyo inaweza.
Ujaluo itakuwa kijana wangu.
Hiyo pia inaweza.
Eh.
Naweza.
Sasa Jey Ulysses na Clara, nataka muambie wasikilizaji wetu wanyu mnafanya nini?
Ni nini?
Wanashangaa kwamba kwa screen, screen, screen.
Ni nini mnafanya?
Ni screen ya nini? Screen ya TV, wajua screen ya simu. Siku hizi mpaka zile vitu vya kucheza na watoto vina screen. Unaona? Tuambie.
Na kuanga first learner na nimeambiwa ladies first yani. Nishashika sasa hivi.
Hapo sasa nishakusamea. Nishakusamea.
Ni mtego na hepa ama ni kukuwa
Ni ladies first.
Ni
gentleman?
Huh?
kusoma ako mbele, ameketi kwa kiti pale mbele.
Yeah.
Haizipiti kwa dirisha, zinapita mwanzo kwa masikio na anafunga hiyo sikio nyingine.
Yeah, nishaambiwa.
Sawa sawa, shambamba.
Okay, so kenye si hufanya? Kwa screen, unaweza tucheki kwa screen ya TV yako, unaweza tucheki kwa your phone, YouTube, wherever you check your YouTube videos from.
Yeah.
So, huwa tuna discuss mainly vitu zina affect watu sana sana in this day-to-day lives. And then tunaifanya kwa video, tunapeana our own nini, naitwaje, opinion. Alafu lazima kuna comment section, unaweza peana comments zako, you leave your comments there. Yeah. So, hivyo sana sana that's what we do.
Sasa inaitwa pale handle yenyu kwenye YouTube. Watu wanauliza kwamba handle yenyu kwenye YouTube mtapatikana aje, nambari za simu, vitu kama hizo. Kama nani mtu akitaka kujiunga nanyi, manake si ni mazungumzo katika na watu wanatoa maoni yao tofauti kwa vitu zenye zinaendelea.
Eh.
Sasa vitu kama hizo.
Kujiunga unaweza enda hapo kwa comment section, tutazisoma, tutakupea feedback. But ukitaka pia kujiunga unaweza ongea na Clara.
Meneja.
Yeye ndio secretary general huko.
Kabisa, ndio.
Yeye ndio kusema.
Mambo yote mama ndio kusema. Hapo umekula tiki.
Kabisa, kabisa.
Mama ndio kusema.
Si ndio?
Mjengo ni wa mama.
Handle ni Jey Ulysses tu. Yeah.
Ehe.
YouTube utatupata tu hapo. Kisha search yani. Oh.
Jey Ulysses.
Yeah.
Ndio YouTube pale.
Naam.
Tuambie kwa ufupi tu, yani tutajie hizo jina. Jey Ulysses, wajua pia maandishi inaweza kuwa
Oh.
Nachanganya watu kabisa.
inachanganyisha watu kabisa.
Ndio.
Ni J, J J, then letter inaitangwa E. Ile jembe.
E for elephant.
Ile E, ile ya chemistry kama ulichimba.
Ndovu. Haya, sawa.
Naam.
Na Y, Y then after hapo ni U, L, O ingine double S, E, alafu S mwisho. Naweza rudia? J, then kuna letter E, kuna Y, then kuna U, L, E, double A. A, A.
Twende tu pole pole.
Wow. Ni
Pole pole tu. Hatuna haraka.
Nitakunywa maji.
Ehe.
Ni J E Y, then kuna U L Y
Ehe.
Mhm.
double S E S. Yeah. Nipigwe makofi mazee.
Kabisa.
Ah, hapo umeweza, umeweza.
Makofi tunakutumia kwa email.
Eh.
Yeah.
Sasa zangu nishakupa.
Mhm.
Za Adi Fete utazipatia kwa email.
Zangu tunakuja kwa WhatsApp. Kwa sasa Kameta, nimeona kwamba Jey Ulysses na timu yake wanaongelea vitu ambavyo ni plus 18.
Niambie. Eh. Eh.
Hapana.
Ni vitu ambavyo
Tunaweza zi tone down. Wazungu wanasema tone down.
yeah, ni vitu ambavyo
Eh.
Tunaweza pinga.
kidogo tu, ni vitu ambavyo
Huyu ajua yapenda vita kila saa. Endelea. Mhm.
ni vitu ambavyo ni mimi naona kwamba ni vyema sana, unanielewa?
Mhm.
Vitu ambavyo ni vyema sana na ni wanaongelea vitu ambavyo unajua vitu ambavyo zinafanyika katika maisha ya wanarika, unaona? Na mimi ningependa watuambie kwamba about the latest thing wameongelelea, ili watu wajue ni nini watu wanaongelea. Unajua, unaweza kuwa unafikiria watu wanaongea kuhusu
Eh. Kama vitu mbili tatu hivi nyuma katika kuanzia ile mwisho nini mmeongelelea?
yeah. Naam,
Nini inafanyika? Tujuze pia sisi. Unajua hapa pia tuko ili tuendelee kushirikiana na kusoma pia.
na kusoma pia.
Mm.
Wakifikiria hata tucheze vidokezo vya
Oh.
Tutarejea tu kidogo kwa ufupi.
habari kwa ufupi.
Ehe. Haya.
Na msikilizaji, karibu sana katika Bonge la Burudani. Wapo sasa ni saa 12:30. Samahani sana. Naam, Jey Ulysses, ilikuwa tuambie kuhusu topic ya mwisho ambayo mliongelelea ni gani?
Eh. Ya topic ilikuwa unachiki unaelewa, naweza ongea tu sheng.
Chapa kazi yako.
Yoyote.
Kiswahili pia najiamini, lakini acha tu nisichafue nisi.
Siharibu.
Tuliongelea, unajua kila mtu sasa siku hizi nikaa kwa mapenzi, relationship, mapenzi na run dunia. So kila mtu nikaa kwa kona mtu wake, partner wake ako naye. Na tulikuwa tunaongelea kama ni advisable ama kaa ni vizuri we mwenyewe sasa kuchukua kupigwa picha na maybe rafiki yako wa nini ingine itangwaje?
Kama wewe ni kike mke pale upigwe picha ama uweke picha kwenye mtandao ya mwanaume mwingine mwenye si hauna uhusiano nao wa kimapenzi.
Yeah, huna uhusiano naye.
Mhm.
Alafu haja si, ni picha alafu kuna venye mmekaribiana amekushika, ndio tulikuwa tunaongelea kaa ni vyema yani.
Yeah.
Mm. Yaani ile picha ina taswishi kidogo, inasumbua akili na macho.
Yeah. Yeah.
Okay. Sasa maoni yenu ni gani?
Mtaiona lakini tunaweza rudia.
Kidogo tu, yaani tupe tu kionjo ndio turudi kule kwenye mtandao kupata utamu wote.
Naam.
Tunaweza anza na mwanamke bado?
Hakuna shida.
Haya basi.
Yeah.
Ehe.
Okay, for example, tukiwa huko, kila mtu ana opinion yake, si ndio?
Aha.
Kwa hivyo, mtu kama mimi, mi nilisema haina shida lakini isikuwe mazoea, unaona? Unaweza post ile picha lakini si kama una try kunionyesha, unataka kunifanya ni feel kitu, unataka kunionyesha sijui, unaona sasa, na unaniambia hapo sijui mi ni mpenzi wako, sijui nini nini, na unapiga picha na wanawake wengine huko nje.
Kwa we bado ligi yako bado. Anaharibu, anachoma.
Hapana, hiyo ni kuchoma.
Hiyo ni mbaya.
Kama unataka kuposti ni block. Eh.
Najua pale kwenye status Kameta, kuna ile option ya kuonyesha status.
Mm.
Ukitaka mtu aone status yako unaweza kubali asione ama asione.
Naifahamu, lakini mimi wasichezi nayo manake mimi niko kwa ligi nyingine.
Naifahamu.
Ukiblock mtu mwana hey.
Eh. Yo, msikilizaji, tutarejea baada ya muziki kadhaa. Kibao.
Umecheza headlines. Hata tusahau kuintroduce show tukiingia nini. Alafu Adi Fete anafinya mic hata sikuwa najua. Mko mmoja amengionea.
Ah.